Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba leo bwana nitakuwa peke yangu na najisi mnyonge mkiwa, kwa sababu rafiki yangu bwana anaumwa, au sio? Anaumwa kichwa. Kwa hiyo nimemwambia anywe maji mengi na apumzike. Kwa hiyo manake leo hatafanya kazi keli, au sio? Manake atakuwepo kuanzia kesho. Sasa leo nitawapa mimi story. Sasa tuko na Karima Story ameweza kushusha bonge la ujumbe kwa Hamisa Mobetto, kama ambavyo jana usiku tuweza kukusanua moja kati ya taarifa hivi kwamba kuna shabiki mmoja bwana ambaye kakerwa na tabia za wasanii wengine ambao wanajikuta wenyewe ni high class, wanajikuta yani wanajikuta wenyewe hapo kwenye high class, au sio? Yani ni class fulani hivi, ni masuperstar, watu ambao wanajiona wenyewe kwamba hawatoi support kwa wasanii wenzao. Kitu ambacho alikimaanisha huyu shabiki ni kwamba Hamisa Mobetto anakuwa anatumia muda wake mwingi sana kuwasapoti watu. Tulikuwa tunaona anamsapoti Whozu, lakini mpaka sasa hivi Whozu hajamsapoti Hamisa Mobetto kwenye ngoma yake ya Ginger Me. Tulikuwa tunaona anamsapoti sana Zuchu. Mara nyingi sana alikuwa anajirekodisha ngoma za Zuchu, alafu anaposti, Zuchu anafurahi mwenyewe na nini, lakini yeye Hamisa Mobetto kuweza kutoa ngoma yake ya Ginger Me, lakini wale wasanii wote hawajamsapoti. Alikuwa anamsapoti Diamond Platnumz, anajirekodisha ngoma zake na nini, anaimba, Diamond anafurahi, lakini Hamisa yeye katoa ngoma yake ya Ginger Me, lakini watu bado hawajamsapoti. Sasa kuna shabiki hapa mmoja, yeye alikuja na kumwandikia ujumbe Hamisa Mobetto kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba Hamisa, ifike wakati uishi maisha yako, mambo ya kusapoti watu wasio kusapoti achana nayo. Kila siku wewe unajirekodisha nyimbo za watu kama vile Zuchu, Whozu, Diamond, lakini leo kiko wapi? Hakuna star yoyote aliyejirekodisha wimbo wako. Hamisa Mobetto akaja akasema sawa, nimekuelewa. Manake hatarudia tena kufanya hicho kitu kwa sababu mastaa wenzake, watu wenzake wakubwa ambao wana majina ni wanafiki, au sio? Sasa Karima Story bwana na yeye amekuja akaweka neno kuhusiana na hicho kitu, kwa sababu tulimuona jana shabiki mmoja hivyo Hamisa Mobetto ambaye anaitwa Hamisa underscore, yeye alisema kwamba jamani, kuanzia leo sitokaa ni posti ngoma yoyote ambayo Hamisa anajirekodisha anaimba ya mtu ambaye hajamsapoti Hamisa. Kwa hiyo Hamisa manake amebakiza tu akina Tanasha, Fahyvanny na wengine, lakini wale mastaa hasa kutoka katika record label WCB, sababu tulikuwa tunamuona hata anajirekodisha mpaka wimbo wa Mbosso nini, lakini Mbosso pia naye kazinda. Kwa maana yake sasa watu mashabiki wa Hamisa hawajapendezeshwa na hicho kitu, hata kama wimbo wake ni mbaya, lakini inabidi kusapotiana kwa sababu yeye alisupport wimbo, unaweza kukuta ulikuwa ni mbaya, lakini ilibidi tu au support ufike mbali kwa kutarajia kwamba one day na mimi nitatoa wimbo atanisupport. Sasa Karima Story amekuja kusema kwamba maisha haya bwana, sasa hivi support anayekusapoti. Hamisa Mobetto, wasanii wa bongo wanafiki mno, wanafiki sana, wanataka wewe uwazingatie ila wao haku. Unaona kwamba wanataka wao ndo wazingatiwe, lakini wao haku. Maanake ni kwamba wao hawataki wakuzingatie wewe. Maanake design kama wanajikuta wanajiona, unaona kitu ambacho sio kizuri. Kitu ambacho sio kizuri kabisa. Sasa comment za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya mwanadada Karima Story kuongea hivyo. Huyu hapa anasema kwamba hata Alikiba hajamsapoti Hamisa alivyojitoa kwenye Dodo mpaka kwa interview kamsindikiza, lakini leo Alikiba kanyamaza, kwamba Alikiba pia na yeye hajamsapoti. Ndio hao hao ambao tulikuwa tunaongea kwamba mtu unamsupport unajitoa, lakini mwisho wa siku yeye hakusupport. So Alikiba naye alikuwa anasapotiwa sana, na tukaona hadi kwenye pale views kushuka, Hamisa Mobetto akaandika ujumbe mkubwa, watu wakasema kwamba ni Diamond. Hamisa Mobetto na akaunga mkono kwamba ni yeye kweli, unajua zile kwa alimtetea, lakini leo ndo hivyo Alikiba kakausha. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Hamisa alipohojiwa alisema aliomba ruksa kwa father of all nation aka Abraham. Maana hapa anasema kwamba Hamisa alipohojiwa kwamba ulienda kwa Alikiba kwa ruksa nani, akasema niliomba kwa father of all nation. Maana yake hapa Diamond au anamuita Father Abraham. So akasema kwamba akawa video vixen kwa wimbo wa Dodo wa Ali. Hata kama ni wewe Hutamsapoti tena mtu kama huyo. Kila dini anasema kwamba kila dili analofanya lazima amshirikishe kwanza. Anasema kwamba kila dili analolifanya eti lazima kwanza amshirikishe Father Abraham. Msapoti wa nini sasa? Kwa sasa kwamba sasa wewe unajali kuomba ruksa kwake au unajali kujitoa kwake? Anasema kwamba alikuwa video vixen na haikuishia hapo, walikuwa wanamsindikiza mpaka kwenye interview na haikuishia hapo, alikuwa na support kila mara Insta kwake, hata na kwamba hata nakumbuka views walipopungua YouTube alimsaidia kupaza sauti. Kwa kweli alijitoa, angemsupport tu Alikiba. Unaona, kwa watu bado wanakumbuka. Mimi mwenyewe nimekumbuka ule ujumbe ambao Hamisa Mobetto aliweza kuandika baada ya Alikiba kulalamika kwamba views wamepungua. Sasa kwamba kwanza Hamisa hakusema, but Diamond ndo aliojiwa akasema hivyo. Na I remember huyo Hamisa alisupport vijembe akisema kwamba eti nani ameomba ruksa. Unakumbuka hicho kijembe nishagawahi kuwaletea na together eh? Kwamba Hamisa baada ya Diamond kusema kwamba yeye aliombwa ruksa, Hamisa Mobetto akaja akaandika kwamba nani ameomba ruksa. Unaona eh? Kuna sasa kwamba dada unasikiliza wapi? Acha kutetea. Hamisa kwa mdogo wake, kwamba Hamisa kwa mdomo wake alisema kabla ya kuwa video vixen aliongea na Diamond kuhusu hili. Anasema kwamba na watu walimchamba sana, kwani Diamond ni nani mpaka aombwe ruksa? Diamond hajawahi kuzungumza kuhusu hili. Anasema kwamba acha kumzushia mtu wa watu, na clip za Hamisa akiongea zipo. Manake huyu nadhani anamtetea Diamond kwamba Diamond hakuzungumza, lakini Hamisa ndo alizungumza. Lakini kwa mimi niliyefuatilia na nikawaletea hiyo story, wote walizungumza. Hamisa alizungumza na Diamond pia aliweza kuzungumza kwenye interview yake ya kwanza kabisa ambayo alifanyaga kabla ya Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba my dear, simtetei huyo Hamisa, sijawahi kumkubali hata tone, ila Diamond aliwahi ulizwa Wasafi pale kwamba Wasafi pale nilifuatilia mahojiano, akasema kabisa kabla ya video ya Dodo kutoka, Hamisa alinipa taarifa soon. Alinipa taarifa akasema kwamba so nilikuwa najua. Hakusema alimuomba ruksa, no, alisema alinipa taarifa, na anasema kwamba nita nini kwamba nita full sijui anasemaje, sijui nitapost clip na nitakutagi. Anasema kwamba mimi Diamond siwezi kumzushia, ni msanii ninayemkubali kuliko wote duniani. Huyu hapa anasema kwamba atajua mwenyewe na maisha yake, kutoa wimbo wenyewe haujafika hata Mburahati. Anasema kwamba unaishi, kwamba ushaishiwa ladha, sasa nani apige nao video? Unaona kwamba watu wanasema eti Hamisa Mobetto katoa wimbo haujafika hata Mburahati na tayari umeshaishiwa ladha, so nani atatoa video? Huyu hapa mwingine anasema kwamba mfano hiyo nyimbo ya huyo Hamisa unajirekodi ukifanya nini sasa? Hapo akacheka akasema Hamisa, baki tu kwenye mitindo, acha kufanya fujo. Kuna mmoja anasema kwamba jipambanie mwenyewe dada, mengine mwachie Mungu bwana. Kwa sababu kwamba acheni kumsema mtu, kila mtu anaishi apendavyo yeye na sio nyie. Tafuteni kazi za kufanya bwana. Kwa sababu kwamba wimbo wenyewe ulivyo mbaya, unajirekodi unaonekana ni kituko tu. Kuna mwingine anasema kwamba I think kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kama nyimbo ni nzuri automatically watu wangejirekodi bila hata kuombwa, ila kama nyimbo ni mbaya, haina msisimko, mwimbaji mwenyewe hajui. Anasema kwamba watu wanakuwa hawana time nayo kabisa. Anasema kwamba I think kwamba aliyemdanganya huyu msichana anajua kuimba afanye mziki, amwambie tu ukweli, hajui na hawezi mziki, aache kutupa pesa za kufanya mavideo makali ambayo yanamuingizia hasara. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.